Kampasi yetu ya Mtwara imekuwepo toka mwaka 1982, lakini kwa muda mrefu sana tulikuwa tumepanga kwenye maeneo ya pale Sabasaba, majengo ambayo yalikuwa ni ya CCM, na tumeendesha kozi pale kwa muda mrefu, lakini kuanzia mwaka juzi tumehamia kwenye eneo hili la Mji Mwema. Na kwenye kuhamia hapa, kama nilivyosema, naishukuru sana serikali imetoa bilioni 6.1. Hela hizo zimetumika kujenga majengo ya madarasa, majengo ya maktaba, majengo ya maabara ya kompyuta, lakini pia na ofisi za walimu. Kama itoshi, pia tumeongeza hostel, tuna hostel za wavulana na wasichana. Pia tuna nyumba kwa ajili ya watumishi hasa ambao wanahitaji kutoa huduma kwa karibu na wanafunzi. Na kwa kuwezesha wanachuo kukaa vizuri, tunao mradi sasa ambao tumeuzindua leo kati ya miradi miwili. Mradi wa kwanza ni mradi wa maji. Kama mlivyoona ni mradi ambao umetumia shilingi milioni 49 na unatoa maji ya kutosha, yanatosha kwenye majengo yetu yote yaliyopo hapa Mji Mwema. Lakini kadhalika tumekuwa na mradi wa pavement ili kuhakikisha kwamba wanafunzi wetu wanapita kwenye maeneo mazuri na barabara. Kuna mteremko kidogo mkali kutoka madarasani kwenda kwenye hosteli. Kwa hiyo pale tumeanza awamu ya kwanza ya ujenzi wa barabara ambayo itakuwa ni barabara iliyosakafiwa ili wanafunzi wetu wasiweze kuteleza. Kwa hiyo mradi huu wa kuboresha mazingira yanayozunguka majengo ni mradi ambao unachukua shilingi milioni 400. Kwa hiyo kwa ujumla shilingi milioni 49 kwa ajili ya maji, lakini shilingi milioni 400 kwa ajili ya uboreshaji wa mazingira yanayozunguka majengo yetu, kwa maana ya kuweka pavement na barabara ambazo zimesakafiwa.
Kwa majina naitwa Ansbert Gilbert, ni mwanafunzi katika chuo cha uhasibu Mtwara. Mabadiliko ni makubwa sana kwa sababu kuna baadhi ya miundombinu bado inaendelea, kuna mingine imekamilika, hasa ukiangalia mazingira ya kusoma madarasa, ukiangalia mazingira ya hosteli, ukiangalia pia walimu wenye ujuzi wameongezeka, wanatupa elimu ambayo inafaa. Lakini pia kitu kingine ambacho naweza nikazungumzia, nipende kushukuru serikali ya awamu ya sita. Imetusaidia sana kwa sababu imeweza kutoa michango mbalimbali ili chuo chetu cha uhasibu kiweze kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Kwa majina naitwa Dorothy Joseph Kimaro, ni mwanafunzi wa mwaka wa pili. Moja kwa moja ukiangalia katika swala la maji au kisima hapa chuoni kwetu, maji hapa chuoni kwetu yanapatikana vizuri kabisa bila tatizo lolote, kwa sababu tumechimbua visima ambavyo vinaturahisishia sisi kupata maji kwa urahisi. Pia ukija kwa swala la pili, wakati wa mwanzo TIA ya hapa Mtwara, kampasi ya Mtwara, tulikuwa hatutoi bachelor, lakini kwa awamu hii sasa hivi tunatoa bachelor na mpaka sasa kuna bachelor wa mwaka wa pili.
Anaitwa Haji Rashid Likoko, ni mwanafunzi wa TIA kampasi ya Mtwara. Kule mwanzo tulikotoka, kipindi kile tuko Sabasaba, mazingira kidogo ya kusoma yalikuwa sio rafiki, kwa sababu ukiangalia miundombinu ambayo ilikuwepo, madarasa machache, hosteli nazo zilikuwa haba. Lakini tunashukuru tangia tumekuja huku miundombinu kidogo ipo vizuri, wameboresha madarasa na baadhi ya vitu, walimu wameongezeka, kozi nazo zimeongezeka, kwa hiyo tunashukuru.